Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi binicmatihi tatimu ssalihat, wassalatu wassalamu ala hadi ila alkhairat wa ala alihi wa ashabihi ulul majdi walkaramat, sayidina wa nabiyina wa habibina Muhammad alayhi salatu wassalam, wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ila hadihi ila yaumi alqiyama. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ni wasaa wetu mwingine ndugu zangu katika imani, tunakutana tena katika halaka yetu ya 8 katika mada yetu ya an-nidaatu minas sunna. Ni mada ambayo ni muhimu sana katika dini yetu na katika maisha yetu ya kila siku. Tulizungumza katika halaka zilizopita juu ya hadithi ndefu kabisa ambayo ni kisa Bibi Aisha amekuja kutuelezea vile ambavyo alivyoneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya swala zima la kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya chumba chake. Haraka haraka tu nikikukumbusha ndugu yangu katika imani, kabla hatujaanza kutaja zile mambo ambayo tumefaidika ya kijamii katika hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, labda nikukumbushe tu kwamba Bibi Aisha kwanza kamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema kwamba katika neema za Mwenyezi Mungu ambazo mimi nilizoneemeshwa, kwanza ni kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika chumba chake. Pili, Bibi Aisha akaendelea kusema kwamba tena mbali na hapo Mwenyezi Mungu pia kamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa ni katika moja ya siku zangu ambazo nilikuwa nikistahiki Mtume sallallahu alaihi wasallam awe kwangu. Jambo la tatu ambalo alisema mama yetu Aisha ni pale ambapo aliposema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa akiwa baina ya sahri wa nahri, kwamba akiwa katikati ya miguu yangu na sio miguu yake tu, pamoja na kifua chake, akiwa Mtume Aisha amempakata Mtume alayhi salatu wassalam. Na kubwa zaidi, Bibi Aisha pia akasema kwamba ninamshukuru Mwenyezi Mungu, miongoni mwa neema kubwa nilizopewa na Allah ni kwamba kamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kuchanganyika mate yangu mimi na mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Bimaana katika chakula cha mwisho alichotumia Mtume sallallahu alaihi wasallama ni mate ya mama, ya mke wake bibi yetu Aisha, mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha. Hii ndugu zangu katika imani, Bibi Aisha kaichukua kuwa ni moja katika historia ya maisha yake, ni moja katika vitu ambavyo ni adimu, watu wengine hawajawahi kupewa. Allahu Akbar. Yani ni moja katika vitu ambavyo ni gold chance ambazo zilitokea kwa mama yetu Aisha, vitu vinavyoonyesha juu ya mapenzi ya dhati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya nani? Juu ya mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha. Lakini hii pia haina maana kwamba wake wengine hawakuwa na nafasi, lakini waliridhika kwa Bibi Aisha ndio amuuguze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu katika imani, katika haraka yetu hii tutazungumza baadhi ya vitu ambavyo tunaweza tukafaidika navyo ndani ya hii hadithi. Kitu cha kwanza kabisa ni kuonyesha mapenzi ya kweli. Yani aya hii inatufundisha tupendane mapenzi ya kweli sisi pamoja na wake zetu, wake zetu pamoja na sisi. Bimaana tunapokuwa tumeoana, isiwe lengo wewe ni kupata maisha tu. Maana wake wengi wa sasa yeye kwamba yani anapokuwa ameolewa tayari kwanza na ratiba yake mwenyewe ajipangie maisha yake. Yani kama mna nyumba ambayo mmejenga, basi na yeye anatakiwa awe na nyumba yake pembeni huko kando kando kabisa. Na hii inaonyesha kabisa kwamba ni namna gani wewe haupo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwamba unatakiwa upate nyumba yako binafsi mwenyewe. Yani hii, this is my house, eh? Yani hii nyumba yangu mwenyewe. Kwamba kama haujapata mali wewe mwanamke, yani hauna utulivu kwa mume wako. Hii ni moja katika vitu vinavyoonyesha ni namna gani nyie mlivyokuwa na mapungufu katika maisha, hampendani kwa dhati. Kwa sababu iwapo kama itakuwa hivyo, tayari mwanamke atakuwa na jeuri ya kufanya kile anachokitaka, tayari kwamba ashapata mali. Na kumbe lengo sio mali, lengo ni kuishi maisha bora, msaidiane kuingia peponi, na wala sio kitu kingine, ndugu yangu katika imani. Sasa nakukumbusha wewe mama yangu na wewe dada yangu, kama ulikuwa fikira zako ni hizo, basi uziepuke, umlani sheitani kabisa.
Kwamba lengo la kuishi ni kwamba muishi nyote pamoja, msaidizane kuitafuta akhera, kwa sababu hii dunia ni dunia ya kupita tu. Na ndio maana unamkuta Bibi Aisha, kwa sababu alimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume akampenda Bibi Aisha, wakapendana mapenzi ya dhati. Unamuona mama Aisha mama yetu Aisha anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema miongoni mwa neema nilizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa katika chumba changu mimi. Jambo la pili katika mambo ambayo tunajifundisha baada ya hilo, kama umeelewa vizuri kwamba unatakiwa kwamba uifanye ndoa yako ni sehemu ya kuipata pepo, na wala usiifanye ndoa yako ni sehemu ya kuchuma mali na kuwa na mapesa mengi na kuwa na majumba, kwa sababu kuna vitu vingine mwanamke hampi mume wake eti kwa sababu kanyimwa kujengewa nyumba. Sasa ile true love, mapenzi ya kweli mwanamke hayaonyeshi kwa sababu bado hajapewa nyumba. Akijengewa nyumba huko, basi ndio mwenyewe kila kitu alichokuwa nacho anampatia mumewe. Sasa inakuwa sasa wewe hukuolewa kwa ajili ya Mungu, sasa umeolewa kwa ajili ya pesa. Maanake nakwambia wazi wazi, hamna kufichana saizi. Lazima uelewe kwamba haki ilivyo, unatakiwa unapokuwa umekubali kuolewa, basi iwe ni lengo ni kutengeneza familia, kupata watoto, na kisha iwe ni sababu ya nyie kuingia katika pepo. Mtume anasema tanakahu takthuru fa inni ubahi bikum al-umam yawm al-qiyama, au kama qala alayhi salatu wassalam, oaneni muwe wengi, hakika mimi nitajifahari siku nitakapoona umma wangu umekuwa ni mwingi kulikoni watu wengine waliokuwa wametangulia. Ewe ndugu yangu katika imani, ewe mama yangu unayenisikiliza, nukta hii ni ya kwako, upate mafunzo muhimu kutoka katika hadithi iliyopita ya mama yetu Aisha. Ewe dada yangu uliyeolewa pia unanisikiliza, umeolewa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakutanisha, kwa sababu hiyo ni sunna fitria kwamba ni lazima uolewe na mwanaume ni lazima aoe. Sasa isiwe lengo la wewe kutaka kuolewa ni kwa sababu ufaidike, upate mamali, upate dunia. Dunia hii inakufa tu, haitakufaa chochote. Ukitaka kujua kama dunia hii inakufa haitakufaa chochote, rudi katika suratu Abas ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini. Asema yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, kisha mwisho akasema likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Aya hii inatuthibitishia wazi kabisa kwamba maisha ya dunia si lolote, si chochote. Hata upewe nyumba 10,000 utazikwa chini ya udongo tu, utavishwa nguo nyeupe, nguo ambayo haina thamani. Na hata kama nguo ingekuwa na thamani, bimaana wale wanaozikwa na masuti, wakazikwa na mamedania ya dhahabu, wakazikwa sijui na nini, vyote vinakwenda vinageuka mchanga. Mshairi anasema fakullu fawqa turabi, fakullu alladhi fawqa turab, fawqa turabi turabun, kila chochote unachokiona kikiwa juu ya ardhi basi ni mchanga, asili yake ni mchanga, kinakwenda kinarudi kinakuwa ni mchanga. Ndugu yangu katika imani, jitahidi kuwa ndoa yako wewe, ama unapojipangia kwamba na mimi inshallah itafikia wakati nitaolewa, na kama ni mwanaume nitaoa, basi muwe mnaoana kwa ajili kwanza mumridhishe Mwenyezi Mungu, pili mzihifadhi nafsi zenu na matamanio ambayo ni matamanio ambayo sio ya kisheria, na tatu kwamba muoane kwa ajili muwe wengi na iwe ni sababu ya nyie kuingia wapi? Kuingia peponi, na wala sio kitu kingine. Ndugu zangu, ewe ndugu yangu katika imani, Bibi Aisha, jambo lingine ambalo lina taaluma ya kijamii, tunafaidika katika jamii yetu ni kwamba pale ambapo Bibi Aisha aliposema kwamba wamata Rasul sallallahu alaihi wasallam fi baiti, kafa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba yangu mimi, kwamba mwanamke unapoolewa mume wako akafa ndani ya chumba chako, ni moja katika vitu vinavyoonyesha kwamba ni namna gani ulivyokuwa unamtilia umuhimu katika kumlea, kumuuguza, kumuogesha, kumfulia nguo na mambo mengine mbalimbali ambayo yanayotakiwa na kila mwanadamu afanyiwe. Wanachuoni wanasema kwamba hakika mwanadamu anapokuwa ni mgonjwa, basi kitu kikubwa ambacho anachokihitaji yeye, anahitaji sauti ya mke wake ama mpenzi wake, ambaye kama ni mke ndio mgonjwa, basi yule mke anahitaji apate sauti ya mume wake, na kama mume ndio mgonjwa, basi anataka sana apate sauti ya nani? Sauti ya mke wake.
Kisa ambacho kimetokea waqiia, ndugu zangu. Bwana mmoja na miaka umri mkubwa, miaka pengine 80, alikuwa ni mgonjwa na mke wake pia ni mtu mzima, pengine miaka 60 huko. Lakini hawa wote wana watoto, wamekuwa watoto mashallah, Mwenyezi Mungu aliwaneemesha watoto wakubwa. Ikawa yule mzee maradhi anapomzidia anapoteza fahamu. Anapopoteza fahamu, pindi zile fahamu zake zinaporudi, wa kwanza kumuuliza anauliza, jamani, mpenzi wangu mama fulani yuko wapi? Yule mama anasema niko hapa mpenzi wangu. Allahu akbar. Kisha wanapomletea chakula ili ale yule baba, yule mzee anasema chakula changu hakipiti katika shingo langu kama mke wangu hata kionja. Allahu akbar. Ni mapenzi gani haya ndugu zangu? Mapenzi hayana, yani mapenzi hayana umri. Ni wewe na mke wako kuyahuisha katika njia za kisheria, njia safi. Yule bwana analetewa maziwa, anasema la adhuquha hatta tadhuq, asema siwezi kuyanywa maziwa haya mpaka mke wangu ayaonje, anywe kwanza na mimi ndio ninywe. Hawa ni watu wazima, watu ambao wamepita miaka. Mume alikuwa na miaka 80, mke ana miaka pengine kama ni 60 ama 55, lakini wote ni watu wazima. Mapenzi ya dhati ndugu zangu, ambayo ameonyesha Aisha katika nyumba hii, pale ambapo ameweka ni sehemu ya fahari katika maisha yake Mtume alayhi salatu wassalam kufa katika chumba chake. Kitu ambacho kinachohuzunisha kwamba mgonjwa, pengine mume anaweza kuwa ni mgonjwa, baada ya kuona mke kwamba mume tena ndio basi tena hawezi kutafuta, hawezi kufanya chochote, basi mke mwenyewe anaanza kufanya mambo yake, anatoka nje ya ndoa, analeta wanaume ndani, anafanya kila aina za uchafu, eti kwa kigezo kwa sababu mume wake mwenyewe ni mgonjwa. Hii ndugu zangu inaonyesha ni namna gani wewe ulivyokuwa kimaslahi tu. Na ndoa nyingi za sasa hivi za kimaslahi, kwamba unamuonyesha mume wako mapenzi ya dhati pindi unapomuona anahangaika, mara ameleta hiki, kakununulia dhahabu, kakununulia waksi, kakununulia baibui la Dubai, mwingine kakununulia sijui ni almasi ya kutoka Amerika, basi hapo kila kitu kinakuwa safi. Yale mapenzi uliyoyaweka kwenye kabati unayafungua unampatia, lakini anapopatwa na mtihani tu, pengine kapata ajali, pengine kafanya hivi, basi mwenyewe unaanza kufanya mambo yako mwenyewe. Hiyo ndugu zangu katika imani tunadanganyana. Wewe utakwenda siku ya kiyama, utahesabiwa, utaulizwa, kwa sababu mwanamke unapoolewa na mwanaume, yule mwanaume tayari ni amana. Na mwanaume unapomuoa mwanamke basi ni amana. Kwa hiyo amana anayo mwanaume na pia anayo mwanamke. Mnatakiwa wote tayari muwe katika hali moja, imani moja, kunusuru Uislamu, kupata kizazi kizuri. Baada ya kupata kizazi kizuri, ndugu zangu katika imani, mjitahidi sasa kuitafuta akhera, muweze kuingia katika pepo mkiwa wote na familia zenu. Ewe ndugu yangu katika imani, katika hadithi hii pia inaonyesha ni namna gani mtu unaweza ukaimarisha mapenzi, ukayakuza mapenzi, ukayahuisha mapenzi. Pale ambapo Bibi Aisha anasema kwamba nikachukua mswaki nikautafuna, na kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga mswaki, kwa hiyo mate yangu mimi yakakutana na mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vitu hivi wazungu ndio wengi wanafanya vitu kama hivi, tena maal asaf wanavifanya katika masala machafu kabisa. Labda nikukumbushe, lakini samahani kama itakuwa ni katika sigha si nzuri. Kitu muhimu sana ndugu zangu katika swala hili, kitu tunachofaidika kwamba mate riqu rajul maa riqi zawjatihi halalun, kwamba mwanaume na mwanamke, mate ya watu wawili haya, kwamba kwa wao wawili ni jambo ambalo ni halali tena linalopendeza katika masala, katika maisha ya ndoa. Sasa usishindwe kumpa ulimi mke wako, ukashindwa kufanya romance na mke wako, mkashindwa kufanya mkadima kwamba bana vitu hivi bana hatujazoea, haviko kwenye kabila. Kabila letu sisi linakataa hivyo. Maana kuna watu wengine pia mpaka katika kufanya tendo la ndoa wanafumba macho, hawaangaliani wala hakuna anayetabasamu wala hakuna anayefurahi, wanafunga macho kwa sababu kabila bwana, kabila yetu hairuhusu. Hiyo sio dini ndugu yangu, ujue.
Sio dini kabisa. Angalia Mtume na fahari, Bibi Aisha anajifakharisha, anasema faltaqa riqi ma riqi Rasul sallallahu alaihi wasallam fi akhir hayatihi, mate yangu mimi na mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallama yakakutana katika mwisho wa maisha yake Mtume alaihi salatu wassalam. Soma Zadul Maad, kitabu cha Sheikh Ibn al-Qayyim al-Jawzi, katika masala ya muqaddimatu al-jimaa, katika mambo ya romance kabla ya kufanya tendo la ndoa. Umwangalie Sheikh anakuambia nini. Usikae tukafanya maisha yako ni kama vile maisha ya mbuzi, maisha ya kuku, maisha ya wanyama. La, Uislamu unamiza. Ukisoma hadithi hii tuliyoisoma unakuta kuna vitu ambavyo Mtume s.a.w. alikuwa akivifanya na Mama Aisha, vitu ambavyo vinavyohuisha mapenzi, vinayapa mapenzi umri. Lakini ukiangalia katika hali zetu za sasa hivi, angalia nufra. Mnajua nufra? Nufra ni neno la Kiarabu, lakini maana yake ni kuchukiana. Yaani wewe mwanamke hufurahi wewe unapokuwa ukimwangalia usoni mume wako, na mwanaume pia hafurahi mwenyewe akiwa akimwangalia mkeo katika macho yake, katika uso wake. Mnapolala si mko wawili, mmoja wenyewe Waswahili wanasema wanalala mzungu wanne, kichwa chini, mwingine analala kichwa anaelekeza chini, mwingine kichwa anaelekeza juu. Ama mnalala tunaona kama pengine huu ndio upande wa uso, mnaelekeza na migongo hivi. Hiyo yote ni nufra, hamna mapenzi ya kweli. Kwa nini mfanye hivyo? Na wakati Uislamu hauwataki muwe hivyo. Tena mambo mengine saa zingine hiyo nufra inakwenda mpaka inapelekea mtu anapokuwa na rafiki yake hawezi kumtaja mke wake vizuri. Bwana mwanamke mwenyewe pia mzigo, maana pia nishachoka, mwanamke haelewi, mwanamke sijui ifanye hivi. Anaanza sasa anataja moja baada ya lingine, moja baada ya nyingine, mbele za wanaume, tena kijiweni amtaja mke wake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Katika haki za mwanamke juu yako wewe ndugu yangu katika imani, unatakiwa utunze siri zake. Mtume anasema amelaaniwa na Mwenyezi Mungu yule ambaye mwenye kwenda kutaja yule ambaye anayetaja siri za mke wake mbele za watu. Anaeneza siri za mke wake mbele za watu. Mke nabaka anatembea uchi, hana nguo hata kama amevaa. Maanake watu wote maskani wanajua, akipita ndio yule alikuwa mume wake anazungumza mwenyewe. Sio maisha ndugu zangu, ni moto tunavumilia tu, sio maisha hayo. Uislamu hatutaki tuishi hivyo. Aisha amemkumbatia. Katika kitu kingine ambacho kinachoimarisha kwamba, kinachoonyesha kwamba mapenzi ni muhimu sana katika maisha ya watu wawili, kila mmoja afanye juhudi kuonyesha mapenzi yake kwa mwenzie. Angalia Mtume alikuwa amelala wapi wakati anaumwa mpaka anakufa. Malakul Maut anakuja kumchukua Mtume, Mtume amelala katika mapaja ya Aisha radhiallahu ta'ala anha. Mtume amekumbatiwa na mke wake. Hiyo inaonyesha ni namna gani uimara wa mapenzi waliokuwa nayo watu hawa wawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala warehemu. Hii inaonyesha ya kwamba ndugu yangu katika imani, mapenzi yanatakiwa, mapenzi ni muhimu, kila mmoja ajitahidi. Kama ni mwanamke labda pengine unapika, jitahidi kupika chakula ili mume wako afurahi, apendeze. Kama mnafanya tendo la ndoa, kila mmoja afanye juhudi kumridhisha mwenzake. Msije mkafungua milango ya nyumba ndogo. Msije mkafungua milango ya wale wanaosema kauli chafu ya kishetani, eti mwanaume eti chungu hakipikwi na mafiga mawili ama figa moja. Eti chungu kinapikwa kinaivishwa na mafiga matatu. Bimaana unatakiwa utafute, kama ni mwanamke upate wanaume wawili balance. Kwamba mume wako mwenyewe hatoshi, unatakiwa upate wanaume wawili balance kama akiba. Hayo yote ni maneno ya kishetani. Mwanaume, bwana mke mmoja hatoshi, nyumba ndogo. Yaani badala sheria imekuruhusu wewe wanawake wanne, hujaoa wanawake wanne na una nafasi na uwezo unakuruhusu, halafu sasa unasema unaenda kutafuta nyumba ndogo, unafanya mambo yako machafu huko, halafu unakuja kumwambukiza mke wako maradhi mbalimbali. Mtume s.a.w alikufa akiwa katika mapaja ya Aisha radhiallahu ta'ala anha.
Hii inaonyesha nini? Inaonyesha ni namna gani walivyokuwa wametunza mapenzi yao tangu walivyooana. Siasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha ya ndoa ni kila mmoja ahakikishe anamridhisha mwenzake. Na hapa katika ridhaa kuna mambo mengi. Kuna ridhaa katika chakula. Unapohemea basi uhakikishe unahemea kile kitu, kile chakula na ambacho unajua mke wako pia anakipenda. Sio kila siku unakula mchunga, kila siku mchunga, kila siku mchunga. Mchunga ni namna ya mboga za majani ambazo zinazoota katika mikoa ya pwani, ambazo ni chungu sana. Kwa hiyo ukitaka kula, kwanza unachukua zile mboga unazichemsha, alafu baada ya kuchemsha unamwaga maji zaidi ya mara tatu, ili baadaye sasa zisiwe chungu, alafu unaunga. Kila siku mchunga na ugali, mchunga na sima, mchunga. Jamani, na unajua kabisa mke wangu hapendi, lakini wewe unamkomoa, apende asipende atakula, kwani ataenda wapi? Jamani, maisha ya ndoa sio udikteta. Maisha ya ndoa ni kusaidiana. Maisha ya ndoa ni kuhurumiana. Maisha ya ndoa ni kupendana. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Sio maudhui yangu katika masala ya ndoa na masala ya maisha, lakini tunachukua ni vitu ambavyo tunavitoa katika hadithi hii. Ndio maana ikaitwa nidaatun minas sunna. Unatakiwa ujue Mtume sasa aliishi vipi na wake zake. Ewe ndugu yangu katika imani, tambua ya kwamba katika hadithi hii kuna mambo mbalimbali ambayo tunafaidika nayo. Miongoni mwa mambo mengine ambayo yanatokea katika jamii ni mtu kuwa na mume wake alafu, ama mtu kuwa na mke alafu ni mgonjwa. Ni wanawake wachache sana ambao wanavumilia hali ya mume wake anapokuwa mgonjwa, ni wanawake wachache sana, hasa katika wakati wetu huu wa .com, wakati wa mambo ya internet, wakati wa utandawazi. Yani wewe mume wako tu kasoro kidogo tu, basi mwenyewe ushamwacha, ushakimbia, ushaanza kufanya mambo mengine. Ewe ndugu yangu katika imani, nadhani hizi ni faida ambazo nilikuwa nataka nikukumbushe tu kwamba uzifahamu. Uwepo na mume wako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ujitahidi wewe na mume wako kuitafuta pepo, kwa sababu mkiingia peponi ni sababu pia ya watoto wenu pia nao kuingia peponi. Inawezekana mkenda mkawaombea. Halafu pia lengo ndugu zangu la maisha sio kufaidika kumnyonya mwenzako. Maisha sio kumnyonya mwenzako. Maisha ni nyie wawili muishi pamoja, msaidizane ili muweze kuipata pepo. Hilo ndio muhimu, na ndio maana unamkuta Bibi Aisha katika hadithi hii anamshukuru Mwenyezi Mungu, ameiweka ni siku ya tarehe Mtume sallallahu alayhi wasallam kufa katika nyumba yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kunywa mate ya mke wake Bibi Aisha. Romance katika maisha ni muhimu. Tusiwe kama mbuzi tu wanakutana wenyewe basi. Hata mbuzi pia nao wanaanza kwanza mukaddimat. Ndugu zangu katika imani, tujitahidi sana, tujitahidi. Hizi nyumba zimeharibika, ni stara twaziona tu makuta na nini na madirisha na milango, lakini ukiingia ndani unakuta mambo nyumba zimeoza. Wallah, wakuta pengine unatokea mzozo mdogo tu, wallahi mzozo mdogo tu, matatizo kidogo baina ya mume na mke. Mume anamnyamazia mke pengine labda miezi mitatu, minne, mitano, hawaongei wala hawafanyi chochote. Tena saa zingine mume huyo mwenyewe anda zake gesti, shauri yako mwenyewe utajijua. Wallahi haya sio maisha ndugu zangu, huu ni mtihani, hayafai hayo. Uislamu hauruhusu hivyo, Uislamu unakataa. Tujitahidi kuimarisha mapenzi ili maisha yawe mepesi, kwa sababu unapokuwa na ugomvi na mke wako, labda nikuibie siri, unapokuwa na ugomvi na mke wako, moyo wako sio murtah, hauna raha ya maisha wewe, kwa sababu hauna mtu wa kukuburudisha. Wewe mwanamke unapokuwa umegombana na mume wako, maisha yanakuwa ni machungu, kwa sababu hauna mtu wa kukulewaza wewe. Sasa kote sasa kunakuwa kuna matatizo, nyumba inayumba.
Baada ya nyumba kuyumba, ndugu zangu katika imani, kila mmoja akikaa anashika gazeti lake anasoma, mwingine anaangalia pengine ni filamu mwenyewe anaangalia, mwingine anaangalia sijui tamthilia ya nani. Mwenyezi Mungu atustiri na hizo tamthilia, tamthilia ya Lola, sijui tamthilia nyingine sijui ya nini, matamthilia nyingine machafu, unaona. Basi tu mradi muda uende na siku zipite tu. Ndugu zangu, sio maisha. Huu ni moto wa jahannam ambao tunafanya nafsi zetu, tunajifanya kuvumilia na huku tunaungua. Khilafatu zawjia, matatizo ya maisha ya ndoa. Unapokuwa na matatizo ya maisha ya ndoa na mke wako, hata ukienda kufanya kazi, unaenda unafanya kazi, lakini akili yako haiko kwenye kazi, huifanyi vizuri, kwa sababu unakaa unafikiria nikirudi nyumbani nitafanya nini. Kwa hiyo tujitahidi, tujitahidi. Na hii pia napenda pia niwakumbushe wanaume wenzangu, ndugu zangu ambao tayari tumeshaingia katika chama hiki, tayari tumeoa, tujitahidi kuwa na nyoyo za kusamehe. Tusiwe na nyoyo za kulipiza visasi. Mwanamke ni mtu ambaye tayari ana matatizo yake, hayo ni asili, kaumbwa kutoka ubavuni kwa Adam alayhi salam. Mtume anasema ukimnyosha utakuja kumvunja. Tuwe na subira kama vile Mtume alayhi salatu wassalam alivyokuwa na subira kwa wake zake. Kwa haraka haraka ndugu zangu, siku moja Mtume s.a.w. alifikiwa na wageni. Baada ya kufikiwa na wageni, akamwambia Bibi Sauda aandae chakula. Bibi Sauda alikuwa hana sahani, akachukua sahani la Bibi Aisha akalitumia. Bibi Aisha baada ya kuona vile akapata wivu. Mtume s.a.w, Bibi Aisha anachukua, Bibi Sauda anachukua sahani kwenda kumpelekea Mtume chakula. Bibi Aisha akaenda akaja kukigonga kile chakula chake, akakiangusha na sahani ikavunjika mbele za wageni. Ndugu zangu katika imani, wivu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anacheka, anawaambia wale wageni kwamba gharat ummukum, mama yenu kapata wivu, jamani nendeni, hamna chakula. Mtume hakusema unanidhalilisha mbele ya wageni, unanitukana mimi, unanitukanisha, uso wangu nitautoa wapi? Kuanzia leo nimekuacha. Mtume alicheka akatabasamu akasema gharat ummukum. Kwa haya machache ndugu zangu, ni faida kwa kweli, tunatakiwa tuitumie. Ni nafasi hii, usiondoke kwenye TV yako, hakikisha unafuatilia vipindi vinavyokuja umakini zaidi ili uweze kufaidika na kunufaika. Kwa haya machache ndugu zangu, tusimame hapa, tumwombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Naombeni pia radhi kama katika matamshi ninayozungumza sio mazuri, lakini ni katika ile hali ya kubainisha haki. Kwa haya machache, subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.